Utabiri wa nyota yako leo Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025. Tukianza na nyota ya Punda, ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 mpaka Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Muungano wa Mercury na sayari yako nayo kutawala Mars leo na kuwekea mazingira ya mawasiliano ya moja kwa moja na hatua zenye msimamo. Umechochewa kuchukua uongozi katika mazungumzo, lakini ni muhimu kusawazisha kati ya uwazi na diplomasia ili kuepuka kutokuelewana. Upande wa kifedha, tarajia fursa inayohusiana na uwekezaji wa awali. Nafasi ya mwezi inakuhimiza kujitafakari kuhusu mahusiano ya kibinafsi. Chukua muda kutafakari mahitaji yako ya kihisia dhidi ya matamanio yako. Huenda ukahisi hamu ya kuendelea mbele, hasa kwenye miradi ya ubunifu, lakini uvumilivu utafunua uwezo uliofichwa. Jioni ni wakati mzuri kwa shughuli za kijamii, ambapo muunganiko usiotarajiwa unaweza kutokea. Kujihusisha na sanaa au muziki kunaweza kutoa maarifa ya kina kuhusu changamoto za kibinafsi unazokabiliana nazo. Upande wa kimwili, kutumia nguvu zako nyingi kwenye mazoezi kutaimarisha uwazi wa akili. Tegemea hisia zako leo, lakini uwe wazi kwa maoni ya wengine ili kukuza maendeleo kupitia juhudi za pamoja na kuweka njia ya suluhisho za kibunifu. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 mpaka Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Mwelekeo wa sayari leo unakuhimiza kuchukua njia ya msingi na ya utulivu. Venus, sayari yako inayotawala, inalingana vizuri na Saturn, ikikuhimiza kutathmini miundo katika mazingira ya kazi na nyumbani. Practical ni muhimu katika maamuzi ya kifedha, hasa kuhusu uwekezaji wa muda mrefu. Hisia, usawa na uvumilivu vinahitajika, kwani kutokuelewana kidogo kunaweza kuyumbisha mahusiano yako. Tumia nguvu ya utulivu na maarifa ya kina kuvuka changamoto za kibinafsi. Kitaaluma, zingatia maelezo ya miradi inayoendelea, kwani umakini wako utakupeleka karibu na mafanikio. Jioni ni kamilifu kwa kujitunza, kuoga kwa utulivu au kutumia muda na burudani unayoipenda kunaweza kukufanya upate nguvu mpya. Zingatia ndoto zako usiku huu, kwani zinaweza kufichua tamaa za ndani au suluhisho za changamoto za muda mrefu. Tegemea maumbile yako thabiti kukuvusha katika changamoto na kukuleta katika uwazi na utulivu wa akili. Tukiangazia nyota ya Mapacha, ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 mpaka Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Sayari ya Mercury inapopita katika nyota yako, hewa ya udadisi inatawala siku yako, ikichochea mawazo mapya na fikra za ubunifu. Mawasiliano ni ya nguvu na yenye msisimko, na kuifanya kuwa siku nzuri kwa mazungumzo na miingiliano ya kijamii. Hata hivyo, jihadhari na kusambaza nguvu zako kwenye shughuli nyingi sana. Upande wa kifedha, fursa ya kushangaza inaweza kujitokeza kupitia watu wa karibu. Ichanganue kwa makini kabla ya kuichukua. Kwenye mahusiano, endelea na mawasiliano ya wazi ili kuondoa uwezekano wa kutokuelewana. Ustahimilivu wako utakuwa rasilimali muhimu kuhakikisha uko tayari kwa mabadiliko yasiyotarajiwa. Kibunifu, ulimwengu unakuhimiza kujaribu zana mpya au maonyesho ya kisanaa. Afya yako itaboreka unapopata usawa kati ya shughuli za kiakili na mazoezi ya mwili kupunguza msongo wa mawazo. Shughuli za jioni zinapaswa kuzingatia utulivu, zikiipa akili yako muda wa kupumzika. Kubali kubadilika kwa ratiba yako ili kufanikisha mtiririko wa amani na mvuto wa kiulimwengu leo. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 mpaka Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Nishati ya mwezi leo inaleta ufahamu wa kihisia na uelewa wa kiakili. Asili yako ya huruma imeongezeka na kukuruhusu kuungana kwa undani na wale wanaokuzunguka. Kazi yako inahitaji umakini kwenye mabadiliko madogo. Tumia hisia zako, lakini uzitie mizizi kwa uhalisia ili kuvuka changamoto. Upande wa kifedha, zingatia kwa makini, epuka matumizi ya ghafla na lenga mipango ya bajeti.
Mahusiano yanapata faida kutokana na uwazi unaotokana na kujitafakari. Chukua muda kutambua kile kinachojenga au kuzoofisha mafungamano yako. Miradi ya sanaa inapendelewa na kuonyesha hisia kupitia uimbaji inaweza kukupa furaha kubwa. Afya yako itaimarika ukizingatia kula vyakula bora na kufanya mazoezi ya utulivu wa akili. Jioni inaleta fursa ya amani ambapo unaweza kutafuta faraja katika mazingira tulivu au kusoma kwa utulivu. Kumbuka kuwa kwenye awamu ya kujitafakari ni sawa kabisa kuweka ustawi wako mbele kwenye mahitaji ya nje na kusawazisha malengo yako ya kibinafsi na amani ya ndani. Tukiangazia nyota ya Simba, ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 mpaka Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo jua linapoangaza ubunifu wako na kujieleza, siku inakualika kung'aa kwenye kila jambo unalolifanya. Ushawishi huu wa kimahesabu unaunga mkono nafasi za uongozi na kufanya kuwa wakati mzuri kuanzisha miradi inayosisitiza upande wako wa ubunifu. Kitaaluma, tarajia kutambuliwa vyema. Hata hivyo, baki mnyenyekevu na wazi kwa ushirikiano, kwani kazi ya pamoja italeta matokeo bora zaidi. Upande wa kifedha, kuwa makini kwa fursa mpya, lakini epuka hatari zisizopimwa. Kwenye mahusiano, mvuto wako unawavuta wengine na kukuza muunganisho wenye nguvu. Inapendekezwa kuimarisha mafungamano yaliyopo. Mazungumzo ya dhati yanaweza kuimarisha uelewa wa pande zote. Shughuli za kisanaa huleta furaha na kuboresha hali yako. Chukua muda kuchunguza vipaji vyako. Kwa upande wa afya, tumia nishati yako kwenye shughuli za mwili ili kudumisha usawa na kuongeza nguvu zako. Jioni inabidi iwe burudani, iwe kwa kushiriki burudani au kuwaalika marafiki. Kumbuka ukarimu wako wa moyo ni sifa yako kubwa zaidi. Tumia kuleta nuru kwa maisha ya wengine. Tukiangazia nyota ya Mashuke, ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 mpaka Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mercury inaposisitiza ujuzi wako wa uchambuzi, leo ni siku bora ya kushughulikia kazi ngumu na kutatua matatizo. Umakini wako wa maelezo hauwezi kushindwa na kukuwezesha kufanikisha mambo makubwa. Kitaaluma, njia ya kimfumo katika kazi zako italeta matokeo ya kuridhisha, hasa katika miradi yako inayohitaji usahihi. Kwa upande wa kifedha, kupitia bajeti na matumizi yako kunaweza kufichua maeneo ya kuokoa pesa. Zingatia matumizi madogo yanaweza kuongezeka. Mahusiano yako yanaimarika kutokana na mtazamo wako wa kimatendo, lakini hakikisha kushiriki hisia zako waziwazi ili kuongeza ukaribu. Upande wa kiafya, jitahidi kuboresha tabia zako za kila siku. Panga malengo mapya ya afya au boresha yale yaliyopo. Jioni inafaa kwa mapumziko na familia au marafiki wa karibu. Tafakari mafanikio yako na usikie fahari kwa maendeleo yako, huku ukizingatia ukuaji na uboreshaji unaoendelea. Tukiangazia nyota ya Mizani, ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 mpaka Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Venus inakuletea amani na usawa, ikikuhimiza kuleta uwiano katika nyanja zote za maisha leo. Baraka hii ya kimbinguni inaimarisha uhusiano wako wa kijamii na kuhamasisha uzuri katika maingiliano yako ya kila siku. Kitaaluma, ujuzi wako wa kidiplomasia unakuzwa na kukuwezesha kusuluhisha migogoro kwa ustadi. Ushirikiano unakuletea fursa za ukuaji, zitumie kwa kukuza umoja. Upande wa kifedha, mipango ya muda mrefu inapewa kipaumbele. Mahusiano yanastawi chini ya ushawishi wa nyota leo. Jitahidi kutumia muda wa kipekee na wapendwa wako. Fanya shughuli za kisanii au uhudhurie matukio ya kitamaduni kwa msukumo wa ubunifu. Kwa upande wa afya, zingatia mazoezi ya holistiki yanayojumuisha mwili, akili na roho. Jioni inaleta fursa ya kujitafakari ukizingatia mambo yanayokuletea amani na kuridhika. Kuwa mvumilivu na kumbuka kuwa msaada mara nyingi hutokana na uwazi na uaminifu. Ruhusu uzuri uathiri mawazo yako na matendo yako leo. Tukiangazia nyota ya Nge, ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 mpaka Novemba 21. Mpangilio wa sayari leo unakuongezea azimio na mtazamo, ukikuongoza kuelekea malengo yako kwa shauku kubwa. Tumia nishati hii kuendeleza miradi ambayo ilikuwa imesimama. Kupanga kwa busara kutafungua njia mpya za mafanikio. Kwa upande wa kifedha, kuwa mwangalifu, usifanye maamuzi ya haraka, lakini hatari zilizopimwa kwenye uwekezaji zinaweza kuleta faida. Mahusiano yako yanaweza kupitia awamu ya mabadiliko, ukikaribisha mafungamano ya kina au kubadilisha yale yanayohitaji mabadiliko. Kumbatia uaminifu na unyenyekevu ili kuimarisha mafungamano. Kipaji chako cha ubunifu kinaimarika kutokana na nishati ya kina ya kujitafakari. Ni wakati mzuri kwa sanaa au uandishi. Kwa upande wa afya, eleza hisia zako kwa njia ya kujenga kupitia shughuli za mwili ili kudumisha uwiano. Jioni inahimiza utulivu, ambapo tafakari itarejesha nguvu zako na kukuandaa kwa changamoto zijazo. Tegemea hisia zako kama mwongozo wa nyota, zitakupeleka kwenye maarifa ya kina na ukuaji wa kibinafsi. Tukiangazia nyota ya mshale, ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 mpaka Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Jupiter inapokuangazia leo, inakuletea fursa nyingi za kupanua mipaka katika kazi na maisha binafsi. Roho yako ya ujasiri iko mbele, ikikuchochea kuchunguza mawazo mapya. Kitaaluma, chukua hatua za ujasiri kuelekea ndoto zako, lakini hakikisha unabaki mnyenyekevu ili kuepuka kupita mipaka. Upande wa kifedha, matarajio yanaonekana kuwa mazuri. Hata hivyo, nidhamu ni muhimu katika kudhibiti mafanikio mapya. Mahusiano yanastawi unapovutia nishati chanya. Tumia muda na watu wanaokuhamasisha kujifunza na kukua zaidi. Siku hii ni bora kwa shughuli za kielimu. Jiunge na darasa au soma kitabu kitakachopanua upeo wako. Kwa upande wa afya, elekeza nguvu yako kupitia shughuli za nje au michezo inayolingana na upendo wako wa uhuru. Jioni inaleta wakati wa kutafakari, kutathmini malengo na matarajio yako. Kumbuka, usawa kati ya kuona picha kubwa na kushughulikia maelezo madogo ndiyo funguo ya maendeleo ya kudumu. Tukiangazia nyota ya mbuzi, ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 mpaka Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Nguvu za kimbinguni leo zinaimarisha nidhamu na busara, zikikuongoza kwenye mipango ya kimkakati inayoweka msingi wa mafanikio ya baadaye. Uwezo wako wa juhudi za kudumu hauna kifani. Tumia kukuza miradi ya muda mrefu, kwani hatua ndogo zinaweza kuleta matokeo makubwa. Upande wa kifedha, tahadhari ni muhimu. Toa kipaumbele kwa uthabiti badala ya hatari zisizopimwa. Mahusiano yako yanapata faida kutokana na mawasiliano ya dhati na malengo ya pamoja. Thamini muda na wapendwa wako na tafuta suluhisho za amani kwa migogoro yote. Kitaaluma, ushirikiano unaojengwa sasa utastawi kwa kuheshimiana na malengo ya pamoja. Miradi ya ubunifu inahitaji uvumilivu wa kina, lakini inaleta thawabu kubwa. Kwa upande wa afya, kuanzisha taratibu bora kutasaidia malengo ya ustawi, kudhibiti msongo wa mawazo na kukuza nguvu. Jioni ni wakati mzuri wa kujitafakari, zingatia mafanikio ya zamani ili kupata msukumo wa malengo ya baadaye. Kujitambua kwako kwa subira kutakupa nguvu ya kuendelea mbele huku ukikabiliana na changamoto kwa uthabiti. Tukiangazia nyota ya ndoo, ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 mpaka Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Ushawishi wa kimbinguni leo unaimarisha fikra za ubunifu na hali yako ya kipekee, ukionyesha nguvu zako katika ubunifu na utatuzi wa matatizo. Kitaaluma, maisha yako yanapata faida kutokana na msukumo wa kiakili. Ingawa umakini kwenye mawasiliano ni muhimu ili kuepuka kutokuelewana. Kwa upande wa kifedha, suluhisho za ubunifu kwa changamoto za muda mrefu zinafunua njia mpya za ukuaji. Zingatia uwekezaji tofauti. Mahusiano yanaweza kupitia mabadiliko yenye nguvu, yakilenga mawasiliano ya wazi na uelewa wa pande zote. Shughuli za kijamii zinaleta furaha. Kwa hivyo, ungana na marafiki wanaoshiriki mtazamo wako wa kimaono. Tafuta usawa kati ya muda wa binafsi na majukumu ya kijamii ili kuhakikisha ustawi wa kihisia. Kadiri siku inavyokwisha, zingatia mbinu za kutafakari au uandishi wa shajara, ukifichua maarifa ambayo huenda ulikuwa umeyapuuza. Tukiangazia nyota ya samaki, ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 mpaka Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Neptuni inainua hali yako ya kiakili. Siku hii inakuhimiza ukuaji wa kiroho na huruma. Huenda ukajihisi unajali zaidi hisia za wengine na kutoa faraja na uelewa katika mahusiano. Kitaaluma, mtazamo wako wa kibunifu unatoa suluhisho kwa changamoto. Zingatia kushiriki mawazo yako kwa maoni. Zingatia kushiriki mawazo yako kwa maoni. Upande wa kifedha, leo unapendekezwa uwekezaji wa ubunifu, lakini jihadhari na miradi ya kufikirika mno. Katika mapenzi, huruma inaweza kuzalisha mafungamano, lakini hakikisha unaweka mipaka ili kudumisha uwazi wa kibinafsi. Jihusishe na sanaa au muziki, vikihudumu kama njia ya kueleza hali yako ya kihisia. Kwa upande wa afya, zingatia mbinu za kupumzika kama vile yoga au kutembea kwa kutafakari ili kudumisha uwiano. Ulimwengu unakuhimiza utulivu wakati wa jioni. Chukua muda wa kutafakari au kuzama kwenye kitabu cha faraja. Tegemea maarifa yako ya ndani kuongoza maamuzi yako, ukikuza ukuaji na uelewa. Kumbuka, huruma yako ya asili ni zawadi inayotoa amani kwa wale waliokuzunguka na kukuza amani yako ya ndani. Huu ndio utabiri wa nyota yako siku ya Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025. Basi usikose kusubscribe, kulike na kucomment.